Kocha mpya wa Wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kufunguka maoni yake kuhusiana na kikosi ambacho yuko nacho, na moja kati ya kitu ambacho amezungumza ni kuhusiana na sajili mbalimbali ambazo zimeweza kufanyika yeye akiwa bado hajawa kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo kwa upande wake kuna namna ambavyo amekitazama kikosi na anaona kuna namna anahitaji kupewa maingizo mengine mapya kunako kikosi hicho. Kuna maeneo ambayo kocha Fadlu anahitaji aweze kuongezewa nguvu kama itawezekana katika dirisha hili kubwa la usajili. Almost wachezaji wawili kwa upande wake anawahitaji, na taarifa ambayo iko ni kuhusiana na kocha Fadlu anahitaji kuongezewa nguvu katika upande wa washambuliaji kwa sababu bado hajamuelewa Fredi Michael Kubra. Kwa upande wake anaona bado hatoshi kuwepo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuwavusha kwenda hatua kubwa zaidi kwa upande wao kunako michuano ambayo wako nayo mbele yao. Hivyo kwa maoni yake amesema kama itawezekana afanyiwe maboresho atafanyiwa, lakini kama itakuwa bado ni ngumu kuwezekana kwa sababu ya muda ambao upo, watapambana na kikosi ambacho wako nacho hivi sasa. Lakini pia amepongeza usajili ambao umefanywa na uongozi wa Simba kipindi yeye hayupo. Amesema kwamba wamefanya usajili mzuri ambao yeye pia ameridhishwa nao kwa upande wake, ila tu ni hayo maeneo ambayo ameyataja anahitaji kufanyiwa maboresho kwa upande wake. Lakini maboresho mengine ambayo amefanywa na Simba ni leo ambao wamemtangaza golikipa mpya anayefahamika kama Moussa Kamara kunako kikosi chao. Golikipa huyu alikuwa ni golikipa nambari 1 kutoka kikosi cha Horoya, lakini pia alikuwa ni golikipa ambaye anahudumu katika timu yake ya taifa ya Guinea kwa upande huo. Hivyo ni golikipa mpya ambaye amekuja kutokana na mustakabali ambao haueleweki wa Ayoub Lakred mara baada ya kupata majeraha, lakini pia mustakabali ambao haueleweki wa golikipa tunamfahamu Aishi Salim Manula kwa sababu yuko nje ya kikosi cha Simba kwa muda mrefu sasa hivi na haijulikani hatima yake ndani ya Simba. Magolikipa ambao wapo naona Simba wameona bado hawatoshi kwenda kuwafikisha nchi ya ahadi, ndio maana wamemuongesha Moussa Kamara. Tunafahamu yupo Ali Salim Katoro, lakini pia zaidi yuko golikipa Hussein Abeli ambao pia ni magolikipa vijana kutoka hapa nchini Tanzania ambao wanajitahidi kwa nafasi yao kila ambapo wanapata nafasi kuonyesha uwezo wao walionao, lakini bado itakuwa Simba pamoja na benchi la ufundi wamefanya utafiti na kuona bado wanahitaji golikipa wa ziada, hivyo ameweza kuleta golikipa Moussa Kamara kunako kikosi cha Msimbazi. Nini hatima ya Ayoub Lakred? Ataendelea kusalia viunga vya Msimbazi? Ndio swali ambalo bado linaulizwa na haijulikani nini ambacho kitatokea kwa upande huo, lakini mengi zaidi tunaendelea kuwasubiri kuona nini hasa kitaenda kujiri kwa upande wa Msimbazi. Vipi kuhusu Aishi Salim Manula na kikosi chake cha Simba? Bado siku kadhaa tu kwenda kufungwa dirisha kubwa la usajili na bado mustakabali wake haujafahamika. Je, amejikatia tamaa? Lakini taarifa iliyokuwa inadai ni kwamba hahitaji tena kurejea kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo ndio yako hivyo, lakini bado itafahamika kwa sababu haijaisha mpaka aishi ndo kwanza tarehe 2, bado siku kama 13 dirisha kubwa la usajili liweze kufungwa. Utajua hatima ya kila mmoja, lakini hapo kesho tena ni Simba Day, tutaona je, Aishi Manula atakuwepo mmoja kati ya wachezaji ambao watatambulishwa kunako kikosi, itajulikana pia kwa upande huo. Asante, maoni yako ni muhimu, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari ni mwanafamilia wa Mtanange TV ambaye umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Big up sana kwako na kukubali kinoma noma, na asante kwa kuendelea kuzifuatilia taarifa zetu ndani ya Mtanange TV.